Maelekezo akupayo Roho Mtakatifu kama majibu ya maombi yako. Ni sentensi ndefu kidogo. Usipuuzie maelekezo akupayo Roho Mtakatifu kama majibu ya maombi yako. Kuna maelekezo Roho Mtakatifu anakupa. Kuna neno anaweza kukupa neno tu la maelekezo, lakini kuna maneno anakupa la maelekezo likilenga majibu ya maombi yako. Sasa yale maelekezo usiyapuuzie. Lengo la somo letu ni kurudisha moyo wa maombi kwa watu waliokata tamaa na kuinua wale ambao wana dalili za kukata tamaa. Lengo la somo ni kurudisha moyo wa maombi kwa waliokata tamaa na kurudisha moyo wa maombi kwa wale wenye dalili za kukata tamaa ya kuomba. Kanisa linapopita kipindi hiki, sijui hapa, lakini sehemu nyingi ninazopita ni kama watu wamechoka kuomba, ni kama watu wamekata tamaa kuomba. Walikuwa na bidii za kuomba, walikuwa na bidii za kumtafuta Mungu, lakini ghafla wameona kama vile, nasema kama vile, lakini sio kweli, kama vile Mungu hajajibu maombi yao. Kwa hiyo wamekata tamaa ya kuomba, hawaendelei tena kuomba. Wengine walikuwa wanaomba kwa bidii, lakini wakakata tamaa, wakaanza kuhesabu siku walizotumia katika maombi kuombea hilo jambo. Wengine wanaanza kuhesabu, nimefunga miaka kadhaa kwa ajili ya hili jambo, nimefunga miezi kadhaa kwa ajili ya hili jambo. Anahesabu zile siku alizozitumia kwa ajili ya kuliombea hilo jambo. Hiyo ni dalili ya kukata tamaa. Na wengine walikuwa wakiomba, wamefika mahali wamebadilisha ile ajenda ya maombi yao, wameanza kuomba tofauti. Hapa ngoja nifafanue. Yesu anasema mwanao akiomba samaki hautampa nini? Nyoka. Kuna watu mlianza kuomba samaki vizuri mbele za Mungu. Ulianza kwa imani kabisa kwamba ninajua Mungu wangu atanipa samaki, na ukaingia kwenye maombi ndani yako imani yako ikiwa na uhakika wa kupata samaki. Lakini siku zilivyoenda umebadilisha, badala ya kuomba upewe samaki unasema Mungu nipe hata dagaa wanatosha. Lakini wote si ni samaki eh? Lakini ni yako, imani yako mara ya kwanza ilikuwa ni nini? Kwenye samaki, sio kwenye dagaa. Ndicho ninachozungumza kwamba ulianza vizuri maombi, lakini umefika mahali umekata tamaa. Ile ajenda uliibeba kwa ukubwa wake, kwa kadiri ya imani uliyokuwa nayo ndani yako ulipoanza kuomba, lakini umefika mahali umeona kama vile Mungu hakujibu, umeona kama kile ulichokiomba kwa Mungu ni kikubwa sana, kwa hiyo unakipunguza kutoka kwenye samaki unaingia kwenye dagaa. Alafu na visingizio vya kutosha kwamba kwanza dagaa wana madini, kwanza dagaa wana virutubisho kuliko samaki, kwanza una visingizio vingi, lakini kikweli mulipatana na Mungu kwamba mtapeana samaki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni dalili ya kuchoka. Kwa hiyo lengo la somo letu ni kwamba kurudisha moyo wa maombi ndani ya mtu kwa wale waliokata tamaa. Watu hapa hawasemi tu, mnakuja kanisani kwenye maombi kwa sababu mnataka kumridhisha mchungaji, kwa sababu mnaonekana msipoomba mtaonekana mmepoa kiroho, lakini kikweli ule msukuma na ule umoyo wa maombi, ule utamu wa maombi ndani yenu umepungua. Ndio maana Roho Mtakatifu analisema hili somo, analeta hili somo kwamba chanzo cha kupungua huo msukumo wa maombi ni kwa sababu Mungu alikujibu, alafu wewe ulipojibiwa yale maelekezo hukuyaelewa, na kwa sababu hukuyaelewa au uliyaelewa ukayapuuza, wewe umeng'ang'ania kwamba nataka samaki, wakati Mungu alikupa maelekezo ya kupata samaki, wewe yale maelekezo hukuyafuata, matokeo yako umeona Mungu hakujibu, na kwa sababu unaona Mungu hakujibu umekata tamaa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaotuongoza ni ile Zaburi sura ile ya 107. Zaburi ya 107. Nitasoma mistari miwili tu. Zaburi ya 107 tutasoma ule mstari wa 19 na ule mstari wa 20. 107:19 inasema hivi. Ndio somo letu litaegemea hapo. Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Naomba nirudie. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Unaweza ukatazama Biblia ya Kiswahili ilivyoandika ule mstari wa 19, akawaponya na shida zao, alafu na mstari wa 20 tena huwaponya. Lugha Biblia zingine nilizotazama, hiyo mstari wa 19 pale anaposema akawaponya na shida zao, hajasema akawaponya, anasema akawatoa katika shida zao. Kwa mstari wa 19, wao watu walikuwa na shida, wao ndio walianza, wakaanza kumlilia Mungu na Mungu akasikia kilio chao. Aliposikia kilio chao, mstari wa 19, akawatoa katika shida yao, akawatoa. Maana yake unaweza ukatolewa eneo lenye shida, lakini ukatoka na shida yako. Sio kwamba mwimba Zaburi alikuwa anarudia mstari wa 19 na wa 20, ni mistari miwili isiyofanana. Wa 19 anakutoa kwenye shida. Hamjanielewa, ngoja niwape mfano. Serikali zamani, sasa watoto wa siku hizi hawaelewi. Zamani nahisi bado utakuwa unakumbuka, kulikuwa na tatizo la malaria sana Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ikipita, nilikuwa mtoto lakini nilikuwa najitambua. Walikuwa wakipita baada ya muda fulani, ndege zinapita zinamwaga dawa kwa ajili ya kuua mbu na vimelea vya mbu. Lakini walikuwa wanapita kila baada ya muda fulani, bado mbu walikuwa, malaria ilikuwa inaua watu, bado watu walikuwa wanakufa na wanaugua malaria. Unaweza ukatolewa kwenye eneo lenye vimelea vya mbu, kwa sababu pale kwenye vimelea, mfano unaishi bondeni, maji maji yako, serikali inaweza ikakuhamisha bondeni ikakupeleka eneo la milimani, kwamba hilo eneo halina vimelea vya malaria, kwa hiyo utakuwa salama. Lakini kumbuka, wakati unatolewa, yamkini tayari kwenye damu yako kulikuwa na malaria. Umeondolewa eneo lenye tatizo, lakini umeondoka na tatizo. Wangapi mnanielewa? Sijui kama sasa hivi bado inaendelea kwa mama wajawazito. Wamama wajawazito sisi kipindi kile ulikuwa ukienda hospitali wanakupa chandarua. Sijui kama bado wanatoa. Walikuwa wanakupa chandarua. Wanapokupa chandarua maana yake wanakutoa kwenye shida ya malaria. Lakini walikuwa hawakuachi hivyo. Wanakupa na vidonge pale pale umeze. Wamama bado mnamezeshwa vidonge? Tena unameza pale pale, wakwambia rudi navyo nyumbani. Yaani mbele ya nesi unapewa kidonge cha malaria. Maana yake ni nini? Anapokupa chandarua anakutoa kwenye shida, eneo la shida. Lakini anahakikisha na ndani yako anaiponya ile shida, anakupa kidonge cha malaria. Ndicho mwimba Zaburi anachosema. Mstari wa 19 anakutoa eneo la shida, alafu mstari wa 20 anaiponya hiyo shida ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa tofauti ya mistari? Sasa ndicho Mungu anachokifanya. Unapofika mahali umekutwa na shida, unapomlilia, unapolia Mungu niokoe katika hii shida, anachofanya cha kwanza, anahakikisha amekutoa katika mazingira ya shida. Unaweza usione kwa macho ya nyama, lakini Mungu anakutengenezea mfumo ambao anakutoa kwenye mazingira ya shida. Baada ya kukutoa kwenye mazingira ya shida, anaingia mstari wa 20, anakuponya. Maana yake anashughulikia chanzo cha ile shida, anahakikisha hiyo shida ndani kwako haipo tena, wala haitakuja kutokea tena. Sasa katika kushughulikia hiyo shida, ndio mstari wa 20 unaposema, sikiliza mstari wa 20 nirudie. Ulituma neno lake huwaponya. Ulituma neno lake huwaponya. Ili neno analolituma hapa ni tofauti na neno lililoanzisha imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano. Umekuja kanisani, umehubiriwa. Baada ya kuhubiriwa ukapata imani juu ya lile neno. Ile imani uliyoipata ndio inayokusukuma kwenda kuomba. Mfano, ulihubiriwa kwamba alikufa kama maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Unaondoka na imani ipi? Kwamba kwa sababu Yesu alikufa msalabani Na Yesu nimempokea ndani yangu, alilipa madeni yote ya umaskini wangu. Kwa maana hiyo mimi ni tajiri. Unachukua hatua ya pili ya kuanza kuomba, Mungu nivushe katika huu umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Imani neno alilokusemeshea kukupa taarifa kwamba wewe sio maskini lilitengeneza hatua ya maombi. Ukiwa kwenye maombi, analituma neno la kukuponya kutoka kwenye umaskini. Neno la pili ni dawa, neno la kwanza ni imani. Wangapi mnanielewa ninachokizungumzia? Sasa unapokuwa katika maombi, unapomlilia Mungu katika shida yako, katika dhiki yako, neno analokuletea lile neno linakuwa ni dawa. Dawa ya nini? Ya kuponya hiyo shida yako. Na hiyo dawa hivi jamani, ushaenda hospitali ukapewa dawa bila maelekezo namna ya kutumia? Ushapewa hivi? Hata kama ni paracetamol ile kila siku unapewa, lakini kila siku mhudumu wa pharmacy atakwambia ukaimeze ngapi mara ngapi, lazima atarudia. Na lazima kabla ukienda hospitali, cha kwanza kukuuliza umri na cha pili kukupima kilo. Kwa nini yule anayekupokea anakupima kilo na umri? Anajua mwisho wa siku yule wa pharmacy yule daktari atakapoandika dawa na yule wa pharmacy wakiangalia umri wako, wakiangalia uzito wako, wajue akupe uzito gani wa dawa. Sio mapambo yale, sio utaratibu ule, sio kwamba tu anajifurahisha, wako kazini. Sasa hakuna dawa unayopewa bila maelekezo. Na ukitaka kujua kwamba kila dawa ina maelekezo, hivi umeshawahi kujiuliza? Paracetamol kile kidonge ni kikubwa sana. Wangapi hamwifahamu paracetamol? Mmezoea kwa jina la Panadol. Wote mnaifahamu, hata watoto wadogo wanaijua. Hamna asiyejua ile dawa. Umekiona kile kiduara chake kilivyo kikubwa? Lakini mara nyingi unaandikiwa ngapi? Mara tatu. Inaweza kuwa moja mara tatu, mbili mara tatu, lakini ni mara tatu. Nani asiyeifahamu Piriton? Mnakafahamu ka Piriton eh? Kadonge kadogo kuliko Panadol. Tungepima ile size, inawezekana kwenye Panadol paracetamol moja, Piriton zinaweza zikaingia hata tatu hata nne. Tungekuwa tunaziunganisha tatu hata, lakini ushaandikiwaga Piriton mara tatu. Ushaandikiwa kutwa mara tatu. Sasa wewe jaribu kubadilisha maelekezo ya Piriton, fanya mara tatu uone. Tutaanza kuimba parapanda Italia, si muda mrefu. Lakini ukiangalia ukubwa wa nje, ile paracetamol kubwa kuliko Piriton. Lakini kwa nini Piriton akwambie tu mara moja? Tena anakusisitiza usiku saa ya kulala. Ushaambiwa meza Piriton asubuhi? Nani aliambiwa Piriton asubuhi? Lazima utaambiwa usiku saa ya kulala. Maana yake ukiizidisha ile, oh, tutakuzidisha na kukuweka kwenye sanduku kabisa na kukupeleka. Kadogo lakini kana maelekezo tofauti. Ile ni kubwa lakini na maelekezo tofauti. Sasa tunarudi kwenye hili neno anaposema hulituma neno kuwaponya, maana yake hili neno lina maelekezo ndani yake. Kwa kila shida ina neno lake na kila neno lake lina maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukwambia, chunga sana neno linalokujia wakati unaomba. Unapoombea jambo, lile neno irudie na kurudia. Hilo ndilo lililobeba maelekezo yako. La kwanza lilikusukuma kupata imani, likakusukuma ili uende kuomba. Ukiwa katika kuomba, Mungu anakuja kukuponya, analituma neno ambalo hilo neno linakuwa ni dawa. Likiwa ni dawa, lina kazi ya kukuponya. Shida ya watu wengi, wanadharau lile neno lililoletwa. Hiyo ndio shida. Na wanapodharau au wanapopuuza, hapo ndipo wanapokosea na kukosa majibu ya maombi yao. Ngoja niwape mfano. Neno linalotumwa. Sasa neno inawezekana Mungu akalituma kwa njia ya mawazo, anaweza akalituma kwa njia ya mahubiri, akalituma kwa njia yoyote. Hebu tumwangalie mfano wa Wafalme wa Pili. Natumia kama mfano uone neno linalokuponya. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa 10. Kwa wasomaji wa Biblia mmeelewa nazungumzia nini. Mstari wa 10 nitasoma na 12. Leo ukifika Kajikumbushe kusoma mistari yote, utapata kitu cha zaidi hapa tunachokisoma. Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Mstari wa 12. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Wasomaji wa Biblia, mstari wa 13, ngoja nisome, wengine hawezi kusoma tena. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba yangu, kama yule nabii angelikwambia katende jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Huyu ni jemedari Naamani wa jeshi la Shamu. Neno la kwanza alilolipokea lilitoka kwa kijakazi wake. Yule kijakazi akaongea, sijui aliongea na nani, lakini ujumbe ukamfikia mke wa jemedari kwamba kule angekuwa kwetu, angekutana na mtu wa Mungu wa kwetu kule Israeli, huyu mtu angepona. Lile neno lilivyomjia likatengeneza imani. Imani ile ikamsukuma sasa kuchukua hatua ya kwenda Israeli, kwenda kwa ajili ya kutaka uponyaji. Lile ni neno tofauti. Alipofika kwa mtumishi Elisha, alitegemea Elisha atoke kwa sababu yeye ni jemedari, pengine amguse mikono, pengine amfanyishe hiki, pengine afanye hiki, akakuta ni tofauti. Elisha akatuma tu mtumishi, akamwambia kaoge mara saba mto Jordan. Mungu anapokuletea neno, mara nyingi maelekezo ya majibu yako kwa akili za kibinadamu yanaonekana ni upuuzi.
Amen.
Na Biblia inasemaje? Hekima ya Mungu kwa wenye hekima duniani ni upuuzi. Chochote cha Mungu kikienda kwa watu wenye hekima za dunia wanaona ni upuuzi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Naamani. Akakumbuka mito ya kwao. Biblia haijatuambia maji ya mto ya kwao na maji ya Yordan, sijui yapi yalikuwa meupe. Kwa sentensi hii, bila shaka maji ya kwao yalikuwa meupe kuliko maji ya Yordan. Yamkini maji ya Yordan yalikuwa na uchafu, lakini anasema ya kwao ni bora kuliko ya Yordan. Kwake ilikuwa ni upuuzi, lakini ndiyo alikuwa maelekezo ya kwake ya kupona. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Umeletewa mara ngapi maelekezo kama haya? Mangapi umeyapuuza? Umeletewa na Mungu maelekezo mangapi? Katikati ya maombi unaona kabisa kuna wazo limekuja ndani yako, lakini ukilitazama ni wazo la kiutendaji, ukilitazama ni wazo ambalo unatakiwa kulitekeleza, lakini hukulitekeleza. Alafu umeng'ang'ana, Mungu nipe samaki. Anakwambia mbona nilikwambia shusha nyavu? Wewe ulikataa ukasema Mungu utashushaje nyavu saa 7 mchana? Ile ile saa 7 ndio nilikwambia shusha nyavu mwanangu. Wewe unarudije tena kuniomba samaki wakati saa 7 nilikwambia shusha nyavu? Unaambia hapana Mungu, ninashusha nyavu mpaka inapokuwa usiku tu. Cheki kilichompata Naamani. Aligoma kwamba mimi kwanza jemedari nikaanza kujichovya chovya, sijui nianze kuvua zile vyeo vyangu, sijui yani najaribu kumfikiria Naamani, nianze kuvua vyeo magwanda yangu, nibaki na nguo za ndani au nibadilishe. Na bila shaka sidhani kama alijiandaa kwa tukio hilo kwamba alibeba nguo za ziada kwamba nikimaliza nitavaa tena. Alitegemea pengine ataguswa au atapakwa mafuta au atafanya chochote ili pengine atafanyiwa masaji ili ukoma utoke. Sidhani kama alijiandaa na nguo nyingine. Biblia haituambii. Ndio maana akadharau. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana neno linalokuja unapokuwa kwenye maombi. Lile neno limebeba maelekezo yako. Hilo neno ndio dawa yako. Hata kama unaona ni upuuzi, sio upuuzi mbele za Mungu. Kile unachokiona kipuuzi kwa wanadamu, kwa Mungu sio upuuzi. Hicho ndicho anachotumia Mungu kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu alikujibu tatizo linafanana, jana alikujibu na leo usijaribu kufikiria kwamba Mungu atakujibu kama jana alivyokujibu. Nasema hivi, tatizo linaweza likafanana, shida ya jana na shida ya leo zikafanana zote, lakini alivyokujibu jana sivyo atakavyokujibu leo. Kila siku atakuletea maelekezo tofauti. We mwenyewe si shahidi.
Yaani ulienda hospitali kichwa kinakuuma, daktari alikuuliza shida ni nini? Ukajieleza, akaambia ngoja tukacheki malaria, akakutana na malaria. Kesho ukienda tena kichwa kinakuuma, shida nini? Ni UTI. Atakupa mseto, kwa sababu jana kichwa kilikuuma, alikupa mseto. Lazima daktari atakubadilishia dawa. Kila shida ina dawa yake, kila ugonjwa una dawa yake. Hata kama kwa nje shida itaonekana inafanana, lakini maelekezo ya Mungu yanakuja tofauti. Hamuelewi. Mnakumbuka kuvuka Yordani kwa wana wa Israeli? Walipotaka kuvuka mto Yordani walivukaje? Maelekezo yalikuja, watangulizeni wa makuhani wakanyage nyayo zao wakiwa wameshika sanduku la agano. Ni Yordani ile ile ilikuwa imefurika. Tazama Yordani hiyo hiyo ilipofurika, Elia anapomkimbia Elisha anavuka ng'ambo ya pili. Kulikuwa na makuhani walioshika sanduku la agano. Alivua joho, akapiga, akavuka. Bila shaka alipewa maelekezo kwamba joho lako laweza likatenganisha mto Yordani ukavuka. Ni mto Yordani ule ule uliofurika, lakini njia za kuvuka zilikuwa tofauti. Si mnakumbuka wana wa Israeli walipofika bara ya Sini, eneo moja mara mbili. Mara ya kwanza wakafika Refidimu, wakawa hawana maji. Mungu anamwambiaje Musa? Nenda kaupige mwamba, maana nitasimama mbele ya ule mwamba. Akapiga maji akatoka. Wakazunguka tena, wakafika tena pale pale jangwa la Sini, lakini eneo lingine linaitwa Meriba. Walipofika pale, Mungu anamwambiaje? Nyosha kauambie mwamba utoe maji. Jangwa lile lile, tatizo lile lile, lakini namna ya kutoa maji kulitofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kuenda kwa mazoea. Usijaribu kusema jana nilivuka kwa njia hii, basi na mwaka huu na sasa hivi nitavuka kwa njia hii. Kila shida ina dawa yake na kila dawa ina maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila maelezo yaliyo ndani ya hiyo neno yana kazi ya kukutoa, yani kila neno linalokuja la maelekezo ina kazi mbili: kukutoa kwenye shida, kwenye mazingira yenye shida, na kukuweka mahali pa salama. Na sio tu kukuweka mahali salama, pia kuondoa kabisa hilo tatizo ndani yako. Mungu hakuondoi tu akakuacha na tatizo lako, anafanya viwili kwa wakati mmoja. Neno lile analolituma haishi tu kukutoa kwenye mazingira yale, haishi tu kuitoa ile tatizo, anahakikisha na wewe mwenyewe uko salama. Hebu ngoja tuangalie mfano huu. Ni mfano ambao kila nikiusoma napata kitu cha tofauti sana. Naomba wote tufungue Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3. Tutakwenda kusoma, lakini kabla sijasoma hii mistari, tutasoma mstari wa 16, 17 mpaka wa 20. Kabla sijasoma, kwa wale ambao hamjawahi kutana na hili au mmesahau. Israeli, yale makabila 10 yalikuwa chini ya mfalme Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Israeli, yale makabila 10 yalikuwa yana mtawala anaitwa Ahabu. Wakati Ahabu anatawala, kulikuwa na mfalme wa Moabu, alikuwa ni mtumwa wa Ahabu. Zamani ulikuwa mtumwa, manake wewe ni mfalme wa taifa lingine, lakini unalipa kodi kwa mwingine. Kwa hiyo Moabu alikuwa analipa kodi kwa Ahabu, mfalme wa Israeli. Ahabu alipofariki, mwanaye Yoramu akachukua madaraka. Yule mfalme wa Moabu akasema ninakuasi, akamwasi Yoramu. Yoramu akamfuata mfalme wa Yuda. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Yoshafat. Akamwambia Yuda, ninamaanisha lile kabila mbili, Benjamini na Yuda. Akasema ninaomba twende wote vitani, kwa sababu mfalme wa Moabu ameniasi. Wakapatana, wakaungana na mfalme mwingine watatu, mfalme anaitwa mfalme wa Edom. Kwa wakawa wafalme watatu kwenda kumpiga Moabu, na wakachagua njia ya kupita, wakasema tupite jangwa la Edom. Taka hilo neno, tupite jangwa la wote, si mnajua ukishasema jangwa eh? Hapana maji, hapana chakula, hapana chochote, pana joto au pana baridi. Ndio mazingira ya jangwa. Yawezekana ikawa joto mchana, baridi usiku, au baridi usiku, joto mchana, au kinyume chake. Sasa walipochagua kupita hiyo njia, sasa twende ule mstari wa 16.
Twende mstari wa 16. Anasema, kabla sijaenda mstari wa 16, twende tusome kwanza mstari wa 5. Tusome sio wa 5, ngoja samahani. Twende tusome mstari wa 11. Naanzia wa 9. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom, wakazunguka mwendo wa siku 7, mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Umeona shida iko ni nini hapo? Wote mbele mstari unaosoma. Wako jangwani, wamezunguka siku. Shida inayowasumbua ni nini? Hawana maji. Maji ya kwao na maji ya wanyama wao. Waswahili wanasema adui yako muombee njaa. Sasa hawa wenyewe ndio wanaenda kumpiga adui yao, wewe wenyewe ndio hawana maji. Maana yake kwao tayari vita umeshashindwa. Kukosa maji ya punda, maji ya farasi, umeshindwa vita. Kwa sababu farasi utamwendeshaje akiwa na kiu? Wewe unaweza kuvumilia, lakini mnyama akigoma amegoma kwa sababu ana kiu, atakufa tu. Sasa twende mstari ule wa 16. Kumbuka shida iliyopo kwa hao wafalme watatu. Naruka mstari wa 16. Hapo katikati utamwona Yehoshafati akasema hakuna nabii wa Mungu tumuulize, yamkini tumekosea tutakufa. Wakaenda mpaka kwa Elisha. Elisha akagoma kwenda kuwapa majibu, lakini akasema ninawapa majibu kwa sababu ya Yehoshafati. Sasa wakiwa mbele ya Elisha, sikiliza mstari wa 16. Akasema wameenda kuuliza, wameenda kuomba Bwana awape jawabu la ukosekanaji wa maji. Sikiliza mstari wa 16. Akasema Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae maandaki. Naomba niweke kwanza ukoma. Kumbuka wako eneo gani?
Jangwani.
Alafu anaambiwa atengeneze nini?
Handaki.
Hivi jangwani, unajua ardhi ya jangwa jinsi ilivyo? Unaweza ukalima kwa jembe la kawaida? Kumbuka hao pia walienda wapi? Vitani. Unategemea walienda na majembe? Kweli vitani unaenda, mliopita jeshini, vitani unaenda na nini? Na vifaa vya kupigania. Unaenda na jembe? Lakini Mungu anawaambia nini? Chimbeni, fanyeni bonde hili lijae maandaki. Mstari wa 17. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Hakutakuwa na upepo, hamtaona nini? Mvua. Hivi ambao angalau mnajua, mmefundishwa shuleni, sio kwenye somo la jiografia. Sisi tunaambaga mvua sijui ni mawingu, sijui mvuke, sijui umeganda. Tuache na jiografia. Sasa turudi tukae kibinadamu kabisa. Anakuambia hamtaona mvua, maana yake hakuna dalili ya wingu nje. Na hakutakuwa na upepo. Si kukiwa na upepo kivumo kama sasa, upepo unaleta mawingu. Si ndio tunaposema? Baada ya upepo kuvuma sana, mvua inaleta mawingu, afu mvua inanyesha. Vitu viwili vinavyosababisha mvua inyeshe havipo. Alafu anasema maji yatajaa kwenye haya maandaki. Na sio kujaa tu maji. Mungu mstari wa 18 ndio naupenda zaidi. Anasema na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu. Jambo hili ni jepesi machoni mwa Bwana. Huu mstari huwa kila nikiurudia unanifariji sana. Maana yake ni kwamba alizitazama nyuso zao. Alipozitazama walikuwa na maswali. Kwanza, swali la kwanza, jangwani tutengeneze handaki. Sawa, kuna michanga tutachimba na mikono, lakini na ule upepo unaopeperusha sitaziba yale mahandaki. Okay, sawa, umetuambia hakutakuwa na upepo wala hakutakuwa na mvua. Sasa kama hakutakuwa na upepo wala mvua, maji yatatoka wapi?
Alizitazama sura zao, walikuwa na maswali ya kimsingi ya hekima za kibinadamu. Nimesema Biblia inasema hekima ya kibinadamu, hekima ya Mungu kwa wenye hekima wa duniani ni upuuzi. Maana yake kwa hekima ya kibinadamu walipojifunza juu ya mvua, maji kujaa mahali, walijua lazima upepo uwepo, lazima wingu liwepo. Hivi vyote havipo. Maana yake kwao waliona ni upuuzi. Lakini Mungu akaambia jambo hili ni jepesi. Sasa wasomaji wa Biblia mtaelewa huko mbele. Walipofika wakatii maelekezo. Ndilo neno lililokuja. Maelekezo ni yapi? Chimbeni mahandaki. Yalikuwa ni maelekezo rahisi tu. Chimbeni mahandaki. Na walipochimba, ukisoma kule mwisho ukiendelea ukifika nyumbani kasoma hii habari, muda wangu hanitoshi. Na walipofika kule, walipomaliza kuchimba, wakalala. Biblia inasema ilipofika asubuhi muda wa kutoa sadaka, wakashangaa yale mahandaki yote yamejaa maji. Yote yamejaa maji. Hakuna mvua, hakuna upepo, lakini mahandaki yamejaa maji. Na kama haitoshi, yale maji yakatiririka mpaka uliko taifa, majeshi ya Wamoabi. Yalipoenda maji kwa Wamoabi, wale Wamoabi, mfalme wa Moabi na jeshi lake wakashangaa kuona yale maji yana damu. Wakasema bila shaka wale wafalme watatu, Israeli wa Edom na Yuda, wamepigana wenyewe kwa wenyewe, maji yametiririsha damu. Tuondoke twende tukateke nyara zao, yani tukawachukulia vitu vyao. Wakaondoka kwa ujasiri, wakijua ya kwamba tayari wanaenda kuchukua mali kwa sababu kule wameuana. Kwa bila shaka waliacha silaha zao, bila shaka waliacha mapanga na mikuki na zile singe zao waliacha. Walipofika mahali pale, ikawa rahisi tu kwa Waisraeli kuwapiga. Si wamejileta kichwa kichwa. Walijua wanakuja kuchukua mali, kumbe wenzao wako hai. Huku wanakunywa maji meupe, kule wanaona maji yenye damu. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo yalikuwa ni kuchimba handaki tu. Ukiambiwa chimba handaki usiulize mbona hakuna dalili za mvua. Ukiambiwa chimba handaki usiseme mbona hakuna upepo. Ukiambiwa chimba handaki usiseme mbona sijaona dalili. Shida ya watu wengi, mnajibiwa lakini mnataka muone dalili ndio waanze kufanya yale maelekezo mliopewa. Na Mungu hakaya kusubiri uone. Mungu akisema jambo hili ni jepesi, ni jepesi. Amini katika maelekezo aliyokupa. Amini katika kile Mungu alichokusemesha. Usisubiri dalili. Usisubiri kwamba mpaka nione ishara hii ndipo nitakapoanza kuchimba handaki. Kama amekwambia chimba, wewe chimba. Hata kama hauna sululu, anza kuchimba kwa mikono. Katikati ya mikono ataijaza nguvu, handaki litatokea. Usitafute kisingizio wewe kwamba sina sululu, kwamba sina cha kuchimbia, sikubeba jembe. Ulicho nacho mkononi anza nacho hicho hicho, kwa sababu Mungu amekupa maelekezo. Biblia haituambii walipata wapi vitu vya kuchimbia mahandaki, lakini kwa neno la mtumishi wao Elisha wakaanza kufanya kazi ile, lakini wakalala salama usingizi wote, lakini asubuhi wanakuta handaki zimejaa maji. Hakuna upepo, hakuna mvua, na hakuna jangwa bila upepo. Lakini Mungu alisimamisha upepo jangwani, pepo usipeperuke, wasije wakadhani kwamba upepo wa jangwani ndio ulileta maji. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Petro, nampenda sana Petro. Unajua Mungu akitaka kufanya kitu, Mungu akitaka kukufanyia kitu, anafanya tofauti na sheria za kibinadamu, anafanya tofauti na kanuni za kibinadamu. Ili Mungu akufanyie kitu lazima avunje kanuni za kibinadamu. Nasema kanuni za kibinadamu, sio za kwake. Lazima avunje kanuni za kibinadamu, lazima avunje sheria ya kibinadamu, lazima avunje utaratibu wa kibinadamu ili apate kufanya. Maana utaratibu wa kibinadamu unamzuia Mungu kufanya kitu chake, lakini ili atende haangalii utaratibu ukoje. Si mnamkumbuka Petro? Yesu anaenda ziwani, utasoma Luka 5:5. Yesu anaenda ziwani, alipofika pale ziwani anakuta Petro anaosha nyavu. Biblia inatuambia kulikuwa kumeshapambazuka. Maana yake muda wa kuvua samaki ulikuwa umepita. Akiwa anaosha samaki, anaambia naomba nitumie mtumbwi wako. Petro akamruhusu, akaanza kutumia mtumbwi wake. Alipoutumia ule mtumbwi, wasomaji wa Biblia mtaelewa hiki. Baada ya Yesu kuhubiri, akamuuliza, wanangu, mna kitoweo?
Akasema tumefanya kazi usiku kucha hatukupata chochote. Yesu anamwambiaje? Shusha nyavu. Sikiliza sentensi ya Petro. Bwana, tumefanya usiku kucha. Petro alikuwa mzoefu utaratibu wa samaki. Watoto wa siku hizi hamjui kuvua, niye mnatumia teknolojia tu, mnajua kuna maboti yale ya maboti ya mashine zile za mota. Wavuvi wa zamani wale wa kupiga ngalawa hivi, kile kimwiko kile, anaenda akiwa na taa walikuwa wanatumia chemli au taa yoyote, wanasubiri giza likiwa zito, hapo anaiweka ile taa, hapo ameshashusha nyavu mchana au alishusha jioni, lakini wanaenda usiku wakati tayari giza limekuwa kubwa, wanaweka taa mahali ambapo kuna nyavu, ili samaki wanapokuja kushangaa ule mwanga, kumbe ndio anaingia kwenye ule wavu. Hiyo ndio tabia ya samaki. Ndio maana hata sasa hivi ukiona msimu kuna mwezi, kuna mbalamwezi kubwa, samaki wanakuwa wachache. Samaki wanakuwa wengi msimu ambao kuna giza. Sasa Petro anajua samaki wanapatikana wakati kuna giza. Yesu anamwambia shusha nyavu wakati ni saa 7. Sijui Biblia haijaniambia ilikuwa saa ngapi, lakini ilikuwa ni mchana. Maana yake jua lilikuwa limetoka. Unampataje samaki wakati jua limetoka? Yeye mwenyewe yuko kilindini kwanza, kama yuko mbali na ufukwe, yuko juu anaotea lile joto la jua. Unampataje yule samaki? Anaona ukija na mtumbwi wako anazama chini. Lakini Yesu anapofanya hafanyi sawa sawa na taratibu za wanadamu. Sikiliza, maelekezo ya Mungu yanakuja tofauti na kile ulichokitaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia za Mungu sio njia zetu. Njia za Mungu sio njia. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya maelekezo yanapokuja, unaanza kujionea huruma wewe. Katikati ya maelekezo jamani, ukiogopa kumeza paracetamol maumivu hayatakata. Unapoogopa kumeza mseto, malaria haitaisha. Ina maana kama unataka kuondoa malaria lazima umeze mseto, na harufu yake kuwa mbaya lazima umeze. Maana yake maelekezo ya neno Mungu analokuambia, kama unataka kuvuka kwenye kile ulichokuwa unaomba lazima ufanye, hata kama yatakuumiza kiasi gani, lazima ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wamevunjika moyo na kukata tamaa kwa sababu wameona Mungu hajibu. Sio kwamba Mungu hajibu, Mungu amekujibu sana, amekuletea maelekezo sana, amekuambia vusha, amekwambia shusha nyavu huku shusha, amekwambia jichovye mara 7 Yordani huku jichovya, ukasema maji ya nyumbani kwetu ni bora kuliko ya Yordani. Alikwambia chimba maandaki, ukafika mahali ukaambia nitachimbaje sina jembe. Sikiliza, aliyekuletea maelekezo ndio anayejua namna utakavyofanya. Wewe akikuletea maelekezo fanya, utafanyaje fanyaje, yeye ndo atakaye kutia nguvu. Anasemaje kwa kinywa cha Hezekia, cha Zekaria? Anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, ila kwa Roho wa Mungu. Ukiamua kufanya, Roho wa Mungu anakuja kukusaidia kutekeleza kila alichokwambia, kwa sababu lile neno ni Yesu Kristo mwenyewe, na lile neno ndio dawa yenyewe, na lile neno lina kazi ya kukuponya. Kwa uwe na uhakika Yesu mwenyewe kama neno atakuja kukusaidia kulitekeleza yale maelekezo uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu kanisani hawaonekani, wamemnunia Mungu kwamba Mungu ajibu maombi. Wamemnunia Mungu kwamba tumeomba sana tuone tukitoka. Wamemnunia Mungu kwamba Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Alisema ukiomba samaki atakupa samaki, akupi nyoka. Oh, ukiomba chochote Mungu anakupa. Shida ni wewe, alipokupa samaki wewe ulikuwa umeondoka eneo la samaki, ukasema Mungu yatosha, nipe tu dagaa. Mungu alikuwa na mpango wa kukupa dagaa. Mungu alikuwa na mpango wa kukupa samaki. Umebadilikaje njiani? Ukabadilisha uelekeo, ukaanza kuomba kile ambacho Mungu hukukutana nacho toka mwanzo ulipoanza maombi. Sikiliza kanisa, Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu hasemi uongo. Akisema atakujibu, atakujibu. Ni kazi kwako sikio lako kufunguka, ni kazi kwako macho yako kuona kile Mungu anachokwambia uone, kile Mungu anachotaka usikie, na ukisikia uamini, na uamini utende, ukitenda anatenda. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba simama. Sitaki kwenda zaidi. Kuna watu mmepokea maneno ya maelekezo.
Lakini mkayapuuza, mkaenda kwa majirani, mkaanza kuuliza eti Mungu amesema hivi, amenisemesha kwenye ndoto, sijui ni ndoto, sijui